Tangulia ni wezi na wanyang'anyi, na ndio maana kazi itakazokupa nafsi yako haifurahii. Eti naye anafurahi kuwa mzinzi hapa, naye anafurahi kuwa mwongo, naye anafurahi kuroga, eti unafurahi kuwa msengenyaji. Ile nafsi haiwezi kufurahia. Moyo unaelewa kwamba hayo ni mabaya na aliyeumba moyo ameweka namna hiyo, ila kwa sababu ameibiwa huyu mtu tena anaendea hayo hayo. Ndio maana anasema walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi, kondoo hawakuwa mali yao. Bwana asifiwe kanisa. Nini anachotaka? Maana yake lazima ukubali kuingia kwenye mlango wa Kristo, kuingia kwenye neno la nani? Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi atafanyeje? Hata mimi sikutolewa mle gerezani hivi hivi, walizingatia masharti. Nimeambiwaje baba? Mzamana sijui afanyeje, watafute watu, sijui waende kwa mwenyekiti wakagonge mihuri. Na wewe umewahi kumtolea mtu mzamana? Kuna kanuni zizingatiwa, kuna kanuni zifanyeje? Na wewe ili utolewe kule ulikoibiwa ukafanywa mateka, ukawa umefichwa kwenye mashimo na namna mbalimbali. Maana yeye ameandaa na mashimo, shetani anaandaa kuwaficha watu kwenye mabaya. Mashimo ni mabaya, ni hatari, ni mambo unayoendea yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu, hata mapenzi ya roho yako haipendi. Hayo ni mashimo ameandaa machimbo ya kuwamaliza wanadamu. Anamficha mtu, anamuingiza kwenye shimo. Kama ni shimo la usengenyaji ameficha humo, mtu anaanza kufurahia mauongo, nipika ganji, nifanya hivi, anaona kama kitu kizuri, kumbe yuko kwenye shimo, kwenye hatari. Mungu wa mbinguni atusaidie kuelewa. Ingia katika mlango wa Kristo mchana wa leo ili akuokoe. Utaokolewa mama, kijana, utaokolewa kama nafsi yako itakubali kuingia kwa Kristo. Ingia kwenye neno la Mungu. Huyu aliyekuiba usimfiche. Mwizi kanuni yake ukishamuona lazima chukuliwe rungu apigwe, kati angamizwe, ili usalimike wewe. Ukimficha mwizi hauwezi kusalimika. Hata kama angekuja kwako anabomoa nyumba, unamwona eti unacheka, naona limevamiwa. Hivi wewe zitaonekana ziko sawa kweli? Na wanaelewa mwizi ana mambo haya, aibe, haribu, badala kuchinja. Kama mwizi wa dunia anavyokuwa na mambo matatu, hawezi akaenda kuiba hajabeba kisu, anabeba kisu na rungu. Wengine wanabeba bunduki, majambazi Kongo ndio yanayoiba, naiba magari na nini. Akimkuta hiyo magari anamnyonga, anammaliza, hela anachukua na gari anachukua. Kwa hiyo hawi na jambo moja tu, ana mambo haya. Na mwizi anayeiba roho za wanadamu na yeye ana mambo haya. Usizani kwamba alivyokuiba hivyo ndio uko salama. Mambo matatu anayo kwa wakati mmoja, na ana uwezo wa kufanya anavyotaka chochote. Ndio maana nasi tulizochimbiwa kwenye magereza ya uchawi, sio kwamba kule ndio umekuwa salama ulikowekwa. Hata kama unatakiwa utolewe hapo, utatolewa tu, uwe kafara, uende kamusi, hauwezi ukajinusuru mwenyewe. Kokote ambako umefungia, yeye ndiye ana maamuzi. Kamata huyu fanya hivi, kamata huyu fanya hivi. Kama alikuwa anaongea alikuwepo OCD mmoja kipindi hicho mimi nimewekwa huko. Anasema sabini sita namtupa gerezani huyu, hamna cha msamaha, hamna cha nini, hajabisi. Anaongea naye kama mkubwa hapo gereza, ana maamuzi na mimi mwenyewe sina sauti. Ashukuriwe Yesu kwa sababu nilikuwa naye Mwokozi. Sikuenda miezi 6. Hakutaka. Mimi nikasema sawa. Kama miezi 6 niende Butimba nikahubiri watu nje. Kuna shida. Kwa kuna tatizo gani? Washika huko kwanza, tukitoka tu mara ya kwanza hivi unakuja ibadani, wengine pa pa mtazolewa na mchungaji wenu. Mnafika ibadani tumoyo ti ti ti, inaweza kaja kana ndinga. We bwana we gereza tena, afadhali ya mwili gereza kuliko ya rohoni. Mbaya sana. Mbaya mno. Popote adui alikokuficha, kokote kwenye shimo alikokuchimbia, lazima azimie mchana wa leo kutoka. Kwamba siwezi kutembea na haya, nimeitwa mimi na Kristo. Nataka niingie kwenye mlango wake. Neno limeniambiaje? Sitakuficha huko. Siwezi kukuficha kwa sababu amekuja kunitoa kwenye haya mashimo uliyonichimbia. Siwezi kukuficha kwa sababu amekuja mwenyewe kunitoa mikononi mwako wewe mwizi uliyeniiba miaka mingi. Kwa miaka toka unapata ufahamu, shetani unamtumia tu, anakutumia tu. Ndugu zangu, mpaka leo aendelee kutumia? Hapana. Leo apewe talaka. Sema amina.
Yeremia 9 mstari wa 3 mpaka wa 6. Leo apewe talaka uachiwe, maana Bwana ana haja na wewe, ayaone mambo matatu kwako. Akuone ukitembea katika haki, njia zake, akuone ukipendezwa na sheria yake, ukimwadhimisha Mungu humo moyoni. Huo moyo ni wa Bwana, aadhimishwe yeye, sio kuadhimishwa mnyunyu. Unaweza kuwepo mbali unacheza mandombolo solo, ikipigwa ngoma za Kisukuma ndio unapenda tiki tiki, unapenda za Kisukuma, umeshaibiwa, unaadhimisha usivyovijua ambavyo ndani yake vimebeba mauti, kwa sababu umeibiwa huelewi. Lakini ukitolewa huko, utaanza kumwadhimisha Mungu, tenzi za rohoni, dua na maombi. Yaani nakwambia mle moyoni huna kingine zaidi ya furaha ya Bwana tu, kwa sababu umerudi kwa nani? Kwa Bwana. Yeremia hiyo 9 mstari wa 3. Yeremia 9 mstari wa 3 kauli wa 6. Naomba tusome. Soma baba. Leo nataka tuombe Mungu asimame tusaidie.
Yeremia sura ya 9 mstari wa 3. Huupinda ulimi wao kana kwamba ni upinde, ili kusema uongo, nao wamepata nguvu katika nchi, lakini si katika uaminifu. Maana huendelea toka ubaya hata ubaya, wala hawanijui mimi, asema Bwana. Jihadharini kila mtu na jirani yake, wala msimtumainie ndugu awaye yote, maana kila ndugu atachongea na kila jirani atakwenda huko huko na kusingizia. Nao watadanganya kila mtu jirani yake, wala hawatasema kweli. Wameuzoeza ulimi wao kusema uongo, kujidhoofisha ili kutenda uovu. Makao yako ya katikati ya hadaa, kwa hadaa wanakataa kunijua mimi, asema Bwana.
Amen. Yaani ndugu zangu, unapokuwa umeibiwa na shetani, umekuwa mateka, huwa shetani anakufanya ukatae kumjua Bwana. Yaani anataka msimjue na anataka usiwe na shauku ndani ya moyo wa kwenda kumjua Bwana mwenye huo moyo. Ni yeye mwenyewe anatenda kazi mle ndani, anakukamata. Hata wakati mwingine unataka uulize, unataka kuelewa mbona mambo haya yanaendelea, sio nataka unazuiliwa. Kazi yake anataka uendelee tu ubaya juu ya ubaya, yaani wewe unapanda viwango vya kwenda kufanya kazi zake, kwa sababu amekuiba, amekufanya mateka, amekuchimbia mashimo, amekuficha. Fanyeje mchana wa leo kuingia kwenye mlango wa Kristo ili akuokoe naye, utoke kwenye ubaya, utoke kwenye mashimo, utoke kwenye mateka, ndugu yangu, utoke kwenye kuibiwa, utoke kwenye magereza huko alikokuficha. Mtu unakuwepo kanisani unawaza mauzinzi tu, unawaza maulogi, mauongo na hasira. Unatoka hapo unayofanya ni mengine, kwa sababu uko kwenye hilo gereza, umefungiwa nafsi yako huko, roho yako imefungiwa kule. Kwa hiyo yeye mkuu wa gereza ni kutuma tu, na ndio Ibilisi anaamrisha tu pepo mbalimbali zinasema nenda, wewe ni wa kwenu. Leo ukubali kutoka. Kristo hajakuitia hayo, amekuita ufunguliwe, amekuita uwekwe huru, amekuita kwa kusudi utembee kwenye njia ya haki, upendezwe na sheria ya Bwana, umwazimishe Mungu muumbaji mwenye hiyo roho kwenye maisha yako. Uende kazini, uende na Bwana; uende shambani, uende na Bwana; uende sokoni, uende mchini, uwe nyumbani, unatembea popote, unatembea na Bwana. Nafsi yako imwazimishe mwenye nafsi hiyo. Mpango wa Mungu kukuita wewe, hata mambo ya Mungu hutalazimishwa wewe, utakaa kwenye matangazo, wewe utahangaika kusema hivi matangazo yalitangazwa nini? Tayari yupo mwenye matangazo mle ndani, amekaa na sheria yake. Leo ndio unahimizwa tu mwenyewe, kama ni maombi unakuja unakimbia mwenyewe, kwa sababu tayari huyu mtu anamwazimisha Mungu, anaelewa kufanya mambo ya Mungu, anayapenda hayo, anaiendea sheria ya Bwana, anapendezwa na mambo ya Mungu. Kwa hiyo unakuta mle ndani kama umewekewa kengele inayokuambia kimbia wahi, Kimbia kafagie kanisani, kimbia kamwagilie, kimbia kashuhudie, kimbia kaombe, funga, fanya hivi, samehe, achilia hili, mjenge fulani. Tayari ule utendaji wa kimungu unaumbika kwa mtu aliyetolewa kuibiwa, aliyetoka kwenye umateka na vifungo. Mungu anaanza kumtumia kwa sababu amerudi kwa nani? Kwa Mungu kama baba wa hiyo roho. Hatumiwi tena na adui kwa sababu ametoka kwenye mashimo yake, ametoka kwenye umateka, ametoka kwenye kuibiwa. Kama ameibiwa huyu mtu, anaupinda ulimi wake kila siku ni kusema uongo tu. Anatafuta kutembea na nguvu zilizo katika nchi, katika dunia hii. Anataka hizo nguvu. Hawezi akawa na shauku ya kutaka nguvu zinazotoka juu kwa baba wa mianga, baba wa roho, hamna. Ndio maana hutafunga, hutaomba, unazofishwa tu mambo ya Mungu kwa sababu tayari uko kwenye gereza. Kuna mambo naendea usiyoyataka. Hayo ndio yanaendesha, usimwendee nani? Katika uhalisia. Ndugu zangu, tutoke mchana wa leo. Yaani Bwana akusaidie. Fanya maamuzi moyoni. Alafu cha kwanza jipambanue mwenyewe wapi ulikoibiwa. Hivi amekufungia gereza gani? Amekuchimbia mashimo gani? Unajua unapotembea kwenye kuibiwa hivyo, nimesema anaweza kufanya nao litaka lolote. Yaani hata kama kuna ndugu yako amechoka na umasikini, unatolewa kafara. Wanaenda kumwona mkuu wa gereza, tufungulie hii nafsi. Tuna haja naye huyu. Atolewe kasadaka. Ile nafsi hawezi kukataa kwa sababu wako ofisini. Tolee hii nafsi, na haja naye huyu ameshatoa kule, ameshamtoa. Afunguliwe. Ili atolewe huyu mambo yake yakae vizuri. Kwa hiyo unakuwa uko hatarini. Haujawa salama. Usalama wa nafsi ya mwanadamu lazima tukubali kurudi kwa mwenye nafsi. Warumi 2:17 mpaka 25. Andika Yeremia 4:3 mpaka 6. Taji tupunguze kusoma. Kilichokusudiwa na Mungu ni kwamba mchana wa leo kubali kutoka kanisa. Tutoke ndugu zangu, kule ulikoibiwa, kule ulikotekwa, kule ulikofungiwa kwenye gereza ya namna yoyote. Wengine wanaishi kwa matamaa, wengine wako kwenye gereza za mizimu, roho za mababu na mabibi wamefungiwa huko. Furukuta kwenda kwa Mungu wengi, maana umefungiwa, umeshikiliwa. Kwa hiyo unakuwa unatumiwa tu. Mungu wa mbinguni atusaidie leo. Some hiyo Warumi. Warumi 2:17 mpaka 25. Nataka tusome sasa michache. Tusome hapa.
Nasoma katika jina la Yesu. Warumi sura ya 2 mstari ule wa 17 na kuendelea. Lakini wewe ukiwa unaitwa Myahudi na kuitegemea Torati na kujisifu katika Mungu na kuyajua mapenzi yake na kuyakubali mambo yaliyo bora, nawe umeelimishwa katika Torati na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe u kiongozi wa vipofu, mwanga wao walio gizani, mkufunzi wa wajinga, mwalimu wa watoto wachanga, mwenye namna ya maarifa na ya kweli katika Torati. Basi wewe umfundishaye mwingine, je, hujifundishi mwenyewe? Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe, waiba mwenyewe? Wewe usemaye kwamba mtu asizini, wazini mwenyewe? Wewe uchukiaye sanamu, wateka mahekalu? Wewe ujisifuye katika Torati, wamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi Torati? Kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa, kwa maana kutahiriwa kwa faa kama ukiwa mtendaji wa Torati, lakini ukiwa mvunjaji wa sheria, kutahiriwa kwako kumekuwa kutokutahiriwa.
Amen. Bwana asifiwe kanisa.
Haleluya. Huwa anachokifanya adui akishamuiba mtu akakufanywa mateka, ukawa kwenye gereza, anataka amtumaishie huyu mtu, anamtuma kufanya kazi zake, alafu amwambie mwingine, Yesu anaokoa, ukija kwa Bwana atakuweka huru. Yaani wewe mwenyewe unayoyafanya ndio hayo hayo, ili akutie moyo uendelee kukaa kwenye gereza lile. Yaani Mungu atusaidie. Ndugu zangu, tutoke kwenye gereza. Haitatusaidia hata mimi hapa nikikuhubiri wewe, alafu tena mimi niko kwenye gereza lile, haina maana yoyote. Ndio maana Mungu anapotaka kutusaidia tukubali kusaidika. Na hata kama mtu utasema kwamba nimeokoka, alafu yale unayoyatenda ni kinyume na Mungu, hata watu wa mataifa tu watalitukana hilo jina unalosema. Umeokoka nini wewe? Kwenye magereza mko wote. Kwenye mateka wametekwa na wenyewe na shetani wanatumikishwa na wewe umetekwa wote. Waongo na wewe mwongo. Wazinzi na wewe mzinzi. Umeokoka nini hao waongo tu? Kwa unakuwepo kanisani, shetani anakufanya uwe chombo cha kufanya kulitukana jina la nani? La Mungu. Kati ya mataifa. Hiyo ni kijana nimeokoka nini zizi? Binti nimeokoka nini? Mna lolote tapeli tu. Alikata kanja hela yangu. Ile mama hamna kitu, ni malaya lile. Kwenye magereza walikofungiwa na wewe umo. Na mambo unayofanya na wao wanafanya. Kwa hiyo kinachoonekana shetani anaanza kutenda kazi ndani ya kanisa. Kufanya Yesu haokoi kututoa kwenye magereza. Kwa sababu umo kanisani, uko gerezani. Uko kanisani umeibiwa kama wao walivyoibiwa. Mungu wa mbinguni atusaidie mchana wa leo. Kanisa jipambanue, jielewe wapi ulikoibiwa. Hiki ndicho anachokisema mahali hapa kwamba lakini wewe ukiwa unaitwa Myahudi na kuitegemea Torati na kujisifu katika Mungu na kuyajua mapenzi yake na kuyakubali mambo yaliyo bora, nao umeelimishwa katika Torati na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe u kiongozi wa vipofu, mwanga wao walio gizani, mkufunzi wa wajinga. Tukijua neno katika akili alafu tena tumeibiwa, tunafanya kazi za shetani, haina maana. Mungu anachotaka lile neno ufunguliwe moyo, uelewe haya yatiwe moyoni. Masikio ya nani yasikie, kweli ni mimi nimeibiwa. Kuna mambo ninayofanya ni mengine. Ni mimi kweli nimetekwa. Amenifanya mateka wake shetani. Unaona, amenifungia kwenye roho za uganga. Ona mamizizi bado nakumbuka. Mtu yuko kanisani, dawa za kienyeji unazijua. Kuna nguvu ndani yako imekaa kinyume na neno na kuendesha, umeificha, unayo. Umefungiwa huko. Utaipenda sheria ya Mungu? Utapenda kumwabudu Mungu? Utapenda kusamehe? Utashinda dhambi? Huwezi ukashinda dhambi. Kwa hiyo lazima kila mmoja wetu tuelewe, ndugu zangu, tumeitwa kwa kusudi la Bwana. Sio jina la Mungu liwe linatukana katika mataifa kwa ajili yetu tena, kwamba wanasema umeokoka, umeokoka nini? Hili binti nimelipitia mimi. Hebu wewe fikia tu hata hizo sentensi. Umo kanisani, ile nishalipitia. Kauli chafu zisizofaa. Kwa sababu wewe mwenyewe umeibiwa na shetani, unafanya kazi za shetani, unakuja kanisani unajiingiza. Mungu wa mbinguni atusaidie. Leo iwe ni siku ya kutoka kwenye kuibiwa, kutoka kwenye umateka. Mambo haya ambayo unayasikia uyatie moyoni. Moyoni mwako, hebu geuka, jiangalie. Hivi mimi nimeibiwa? Ni yapi mambo ninayoyaendea? Kweli sio ya Mungu. Ni yapi ninayoyawaza? Kweli sio ya Mungu. Ni yapi ninayoyapenda? Kumbe nimeibiwa kabisa, nimefanywa mateka, nimenaswa, nimeingizwa kwenye mashimo. Simama kwa miguu yako, twende tukaombe. Naomba tuitoe madhabahu. Twende tukaombe, iwe ni siku ya neema, iwe ni siku ya kufunguliwa, iwe ni siku ya kutoka kwenye.